Hebu tuwe wakweli. Sasa hivi kuna tatizo kubwa la vijana ambao wamemaliza masomo vyuoni lakini hawana ajira. Je, kuna ufumbuzi wa hili tatizo la kukosa ajira? Mimi nina amini upo ufumbuzi wa hili tatizo kwa vijana kujiajiri wenyewe badala ya kutegemea ajira serikalini, mashirika yake au hata kwenye private sector. Sasa tukisema kujiajiri maana yake ni kuwa vijana wanatakiwa kufanya biashara ambazo zitawapatia kipato. Video zilizotangulia tumeona kuwa kuna changamoto mbili ambazo ni vijana kukosa mitaji ya kuanzisha biashara na kutokuwa na elimu ya kuanzisha biashara. Kwenye video iliyopita nimeeleza mpango wa mambo 8 ya kutekeleza ili vijana waweze kujiajiri. Sasa video hii nitaeleza jinsi ya kuchagua biashara ya kuanzisha. Yapo mambo 4 ya kutafakari unapochagua biashara ya kuanzisha kama ifuatavyo. Moja ni msukumo wa kuanzisha biashara. Kuna sababu nyingi ambazo zinahamasisha kuanzisha biashara. Baadhi ya hizo sababu ni kama zifuatazo. Kwanza ni kijana kutaka kujitegemea. Pili ni kuwa kijana anataka kuwa huru kufanya anachopenda. Tatu ni kijana kutaka kuwa na kipato. Nne ni kushiriki katika ubunifu wa mambo mbalimbali. Na tano ni kwa kijana kutaka kufanya kazi akiwa yuko nyumbani. Namba 2 ni suala la eneo zuri la kufanya biashara ambayo umeichagua. Mafanikio ya biashara hutegemea na upatikanaji wa wateja ambao wanaweza kununua bidhaa au huduma unazotoa. Ikiwa una wateja wengi wa biashara, kwa mfano ya nguo katika eneo fulani, kuna uwezekano mkubwa kwamba utachagua kuanzisha biashara ya nguo. Namba 3 ni kuwepo kwa fursa ya kufanya biashara. Hatua ya kwanza katika kuanzisha biashara yoyote ni kutambua fursa za kufanya hiyo biashara. Kutambua fursa ya kufanya hiyo biashara inahusisha kuchunguza changamoto za wateja wa biashara unayotaka kuanzisha, alafu unaitafutia ufumbuzi. Upatikanaji wa mtaji wa kutosha kuanzisha biashara. Kuchagua aina ya biashara ya kuanzisha hutegemea ukubwa wa mtaji unaohitajika kuanzisha hiyo biashara. Kwa kuwa kijana huna ajira na upatikanaji wa mtaji unaweza ukawa ni shida, ni vizuri kuanzisha biashara ambayo itahitaji mtaji mdogo. Sasa katika suala hili inabidi ufanye uchaguzi wa biashara ambayo itakuwa na kiasi kidogo cha mtaji. Sasa hayo ni mambo 4 inabidi utafakari wakati unachagua aina ya biashara ya kuanzisha. Baada ya hapo tutakuja kwenye sehemu nyingine inayohusiana na kuanzisha biashara. Sasa kuna wito wa utekelezaji. Sasa ni zamu yako kijana wangu, nakupa changamoto. Ni jambo gani moja kutoka kwenye video hii ambapo unataka kuchangia mawazo au hata mapendekezo? Niandikie kwenye sehemu ya maoni hapo chini. Huwa kawaida yangu ninasoma kila maoni. Kama umejifunza kitu kutokana na hii video, bonyeza hicho kibatani cha like na mtumie rafiki yako aweze kuiangalia hii video. Na muhimu zaidi, subscribe kwenye hii channel kwa kubonyeza hicho kibatani cha subscription, kwa sababu kwenye video inayokuja tutaendelea na kuelezea jinsi kijana unavyoweza kujiajiri, na usikubali kuikosa.
Kwa sababu hujasubscribe. Mwisho, naona nielezee utaratibu kwa vijana ambao wamemaliza chuo kikuu lakini bado hawajapata ajira. Kama wewe ni kijana ambaye umemaliza chuo kikuu na huna ajira, hii channel iko kwa ajili yako. Hii channel itakusaidia kupata ajira kwa kujiajiri we mwenyewe. Utafanikiwa kujiajiri kama utafanikiwa kuanzisha biashara ambayo itakuwa ni endelevu. Sasa kwenye hii channel tutakusaidia kukupa elimu ya kuanzisha biashara hatua kwa hatua mpaka utafanikiwa kuanzisha biashara ambayo itakuwa ni endelevu. Kwa hiyo tunakuomba subscribe hii channel ili usikose video zetu za jinsi ya kuanzisha na kuendeleza biashara uliochagua. Asante na tukutane kwenye video inayofuata.